So kama unataka kujua jinsi ya kusema ule ulikuwa mpango wangu, yule alikuwa rafiki yangu, ile ilikuwa siku yetu ya kikao, use this way. That ukiweka mbele is inaleta maana, that means yule, kile au lile. Is ina maana ni, tunatumia is kwa sababu huu ni mfumo wa umoja, right? Tutatua tunatumia are au is. Is ni katika mfumo wa umoja. So we are saying that is. That is means yule ni, kile ni au lile ni. That is my day, that is my birthday, that is my question, that is my wife, that is my house, right? Ile ni nyumba yangu. So katika dash dash utaweka kitu chako, utaweka kitu au right au adjective, noun or adjective. Here how to be the question, utaanza na neno is that, dash dash. Katika dash dash kama kawaida utaweka noun or adjective. Is that your car? Is that your wife? Is that your husband? Je, yule ni mume wako? Right? Na majibu yake huwa tunajibu kwa ufupi. Majibu siku zote yanakuwa kwa ufupi. Yes, that is, ndiyo yule ni mume wangu, ndiyo yule kitu changu, ndiyo kile ni, right? Hapo unakubali. Kama jibu lako halina maelezo, majibu yanakuwa kwa ufupi kama inavyoonekana. Kama unakataa, we say no, that is not. Hapana, ile sio ni, hapana, kile sio ni, hapana, lile sio ni. That is my car, lile ni gari langu. Is that your car? Lile ni gari lako. Yes, that is, ndio lile ni gari langu. No, that is not. Hapana, lile sio gari langu. Right? So tuna contraction. Contraction ni ufupisho ambao native wanatumia sana. That is, we contract, we say that's. Word I ina remove and then inakuwa ile neno moja, that's. Ukiona that's maana yake that is, mbele hapa weka kitu chako kwa umoja, usio kuweka wingi. That's my car, that's my husband, that's my wife, that's my plan. Huo ni mpango wangu, right? Okay, the question is that, yes, that is, we contract, we say it. So we contract, we say yes, that's, right? So here also to the contract that is not, we say that isn't, is not, is not, isn't, right? Is not, isn't. That's my house. Is that your house? Yes, that's. No, that is not, right? No, that isn't. Hivyo contraction ambayo native wanatumia sana, hii ni spoken English, Kiingereza kile cha kuzungumza, ndivyo sana kinachozungumza. Kuandika na kuongea tofauti. So hii inazungumzwa sana na wale native. Kwa ukijua njia hizi utakuwa na uwezo wa kusikia pale native wanazungumza, maana wanapita kwa spidi, wanafupisha.